WWE haijauzwa kwenye kampuni ya Saudi Arabia Public Investment Fund kwa mujibu wa vyanzo vilivyozungumza na TMZ. Jumatano hii mashirika mbalimbali ya kuaminika ya habari duniani yaliandika kuhusiana na taarifa za Vince McMahon kuiuza kampuni hiyo kwa Waarabu hao wanaomiliki klabu ya Newcastle ya England. TMZ Sports imeripoti kuwa bado hakujafanyika deal yoyote kati ya pande hizo mbili licha ya tetesi hizo kusema tofauti. Ripoti hizo zilianza kusambaa Jumanne usiku kwa saa za Marekani zikidai kuwa Vince McMahon amelipwa mkwanja mrefu kutoka kwa kampuni hiyo ya Saudi Arabia na kuifanya WWE kuwa kampuni binafsi tena. Tetesi hizo zimekuja baada ya McMahon kurejea tena kwenye bodi ya wakurugenzi baada ya kujiuzulu wenyekiti na CEO Julai mwaka jana kutokana na kashfa ya unyanyasaji wa kingono. Imedaiwa kuwa amerejea kwa lengo la kusaidia mazungumzo ya mikataba ya TV na kuangalia uwezekano wa kuja kuiuza kampuni hiyo. Masaa machache kabla tetesi hizo kuzuka, binti wa Vince, Stephanie, alitangaza kujiuzulu wadhifa wake kama CEO mwenza wa WWE aliokuwa ameurithi kwa babake. Kuiuza WWE kwa Saudi Arabia kusingefurahiwa na mashabiki wengi wa WWE kutokana na jinsi Wamarekani wanavyoichukulia nchi hiyo kuhusika na ukiukaji wa haki za kibinadamu. McMahon amerejea kwenye bodi ya wakurugenzi Ijumaa iliyopita akiwa na wakurugenzi wengine wawili wa zamani wa WWE. Wajumbe watatu wa bodi wameondolewa kupisha wengine, huku wengine wawili wakijiuzulu siku hiyo.